Ya Babati kule Manyara, kule Babati mjini, tumewaona wahanga wengine, na kwa kweli tumefurahi namna ambavyo madaktari na wauguzi wanaendelea kuwapa huduma iliyo bora. Kwa hiyo nawashukuru sana madaktari, wauguzi, serikali na wengine wote ambao kwa njia moja au nyingine wameguswa kuwasaidia wahanga hawa. Lakini nitumie nafasi hii vile vile kuwapa pole wengine wote ambao sio manusura wa ile ajali ya mafuriko, ambao mnauguza, aidha mnajiuguza wenyewe ama mnauguza ndugu zenu au watoto wenu katika hospitali mbalimbali kwenye wilaya yetu ya Hanang'. Tunaendelea kushirikiana na wadau wengine kuungana kama taifa kutiana moyo ili kwa pamoja tukabiliane na jambo hili bila kujali tofauti zetu za kisiasa, za kiitikadi, za kikabila au kidini. Sisi kama taifa tunapaswa kuwa wamoja. Wale ambao tuko salama basi tuwasaidie wenzetu ambao wamefikwa na madhira haya. Kwa hiyo nisiendelee kupoteza muda hospitali, najua mko katika matibabu. Niwashukuru kwa niaba ya chama chetu na Watanzania wengine kwa mamilioni ambao hawako mahali hapa. Tunawaombea wote kwa Mungu awape subira, awape utulivu, madaktari waendelee kuwauguza, lakini Mungu aendelee kuwatibu, aendelee kuwaponya. Asanteni sana, tunawatakia maisha yaliyo mema. Tutaendelea kuonana na kutiana moyo na tutawatia katika sala zetu. Mungu awabariki sana. Asante. Ya Babati kule Manyara, kule Babati mjini, tumewaona wahanga wengine, na kwa kweli tumefurahi namna ambavyo madaktari na wauguzi wanaendelea kuwapa huduma iliyo bora. Kwa hiyo nawashukuru sana madaktari, wauguzi, serikali na wengine wote ambao kwa njia moja au nyingine wameguswa kuwasaidia wahanga hawa. Lakini nitumie nafasi hii vile vile kuwapa pole wengine wote ambao sio manusura wa ile ajali ya mafuriko, ambao mnauguza, aidha mnajiuguza wenyewe ama mnauguza ndugu zenu au watoto wenu katika hospitali mbalimbali kwenye wilaya yetu ya Hanang'. Tunaendelea kushirikiana na wadau wengine kuungana kama taifa kutiana moyo ili kwa pamoja tukabiliane na jambo hili bila kujali tofauti zetu za kisiasa, za kiitikadi, za kikabila au kidini. Sisi kama taifa tunapaswa kuwa wamoja. Wale ambao tuko salama basi tuwasaidie wenzetu ambao wamefikwa na madhira haya. Kwa hiyo nisiendelee kupoteza muda hospitali, najua mko katika matibabu. Niwashukuru kwa niaba ya chama chetu na Watanzania wengine kwa mamilioni ambao hawako mahali hapa. Tunawaombea wote kwa Mungu awape subira, awape utulivu, madaktari waendelee kuwauguza, lakini Mungu aendelee kuwatibu, aendelee kuwaponya. Asanteni sana, tunawatakia maisha yaliyo mema. Tutaendelea kuonana na kutiana moyo na tutawatia katika sala zetu. Mungu awabariki sana. Asante. Ya Babati kule Manyara, kule Babati mjini, tumewaona wahanga wengine, na kwa kweli tumefurahi namna ambavyo madaktari na wauguzi wanaendelea kuwapa huduma iliyo bora. Kwa hiyo nawashukuru sana madaktari, wauguzi, serikali na wengine wote ambao kwa njia moja au nyingine wameguswa kuwasaidia wahanga hawa. Lakini nitumie nafasi hii vile vile kuwapa pole wengine wote ambao sio manusura wa ile ajali ya mafuriko, ambao mnauguza, aidha mnajiuguza wenyewe ama mnauguza ndugu zenu au watoto wenu katika hospitali mbalimbali kwenye wilaya yetu ya Hanang'. Tunaendelea kushirikiana na wadau wengine kuungana kama taifa kutiana moyo ili kwa pamoja tukabiliane na jambo hili bila kujali tofauti zetu za kisiasa, za kiitikadi, za kikabila au kidini. Sisi kama taifa tunapaswa kuwa wamoja. Wale ambao tuko salama basi tuwasaidie wenzetu ambao wamefikwa na madhira haya. Kwa hiyo nisiendelee kupoteza muda hospitali, najua mko katika matibabu. Niwashukuru kwa niaba ya chama chetu na Watanzania wengine kwa mamilioni ambao hawako mahali hapa. Tunawaombea wote kwa Mungu awape subira, awape utulivu, madaktari waendelee kuwauguza, Lakini Mungu aendelee kuwatibu, aendelee kuwaponya. Asanteni sana, tunawatakia maisha yaliyo mema. Tutaendelea kuonana na kutiana moyo na tutawatia katika sala zetu. Mungu awabariki sana. Asante.